Naomba Furaha Sulemani asimame. Mshangilie Yehova, haleluya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kama alivyotangulia kusema askofu, jina langu naitwa Furaha Sulemani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja hapa kwa nia na dhumuni moja tu. Nina kitu nahitaji kusema na kanisa mchana huu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuwa mtumishi wa Mungu katika hii madhabahu kwa muda kama sijasahau kwa takribani miaka 10. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kabla ya mahali hapa tulikuwa mahali pale kwenye kanisa la Makuti. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nimeanza kazi ya ushemasi kabla ya kuchaguliwa kuwa shemasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati huo nilikuwa chini ya mchungaji Lufene. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika nilifanya kazi ya Mungu bila hata kukumbushwa. Sikungoja kukumbushwa kwamba nenda kafanye hivi. Sikungoja kukumbushwa kwamba nenda kafanye kile. Bwana Yesu asifiwe. Nilimtumikia Mungu kwa kujituma, lakini nilikwenda kinyume cha Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilimtenda Mungu dhambi, nikauvunja moyo wa askofu. Bwana Yesu asifiwe. Nikauvunja moyo wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Askofu aliumia sana. Yamkini alitamka mambo magumu mahali hapa, au kama hakutamka, yamkini alilia mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hiyo moyo wangu hauna amani.
Amen.
Nikasema nitarudi nyumbani nikaombe msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niko mbele ya kanisa ili Mungu aweze kunirehemu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu askofu, kama kuna jambo hakika nilikukwaza. Kama kuna jambo ulilitamka mbele za Mungu, naomba leo uliondoe ndani ya moyo wako ili moyo wangu uwe na amani.
Haleluya. Sema amina. Najua juzi nitaka kumpigia simu kumwambia naomba uje Dar es Salaam. Sikupiga. Lakini jana jioni nimemaliza najiandaa kuondoka, nikamwona hapa. Nikasema wewe ni Furaha. Lakini kumbe Bwana anajua, alikuwa amekushasema naye ya kwamba aje kwenye madhabahu hii. Na hakika ni kwamba nilihuzunika. Yeye anajua, nadhani mama yake anajua. Na kwa nini tulijiandaa ya kwamba katika utukufu fulani Furaha atapata familia. Atapata nini? Familia. Kwa hivi katika kujiandaa haikutokea. Na nilijua wakati yeye anaamua kwenda kuanza familia, na nikaongea naye akiwa njiani, na katika moyo wangu nikaambiwa mfuate. Sikumfuata, lakini nikaambiwa nini? Mfuate. Kona mama yake anajua, baba yake anajua. Ni jambo la kiroho, lakini ni jambo la kifamilia. Na yeye anajua nilimwambia hivyo. Nikamwambia na kijana ambaye alikwenda kuanza familia naye, na hata leo iko hivyo. Na unajua Mungu huwa anaangalia moyo wa watumishi wa Mungu. Basi kwa hivyo hakuna nilichotamka isipokuwa tu ile sauti ya kwamba mwambie arudi. Mwambie afanyeje? Arudi. Hakurudi wakati ule, amerudi sasa. Mshangilie Yehova kwa makofi. Haleluya. Na anachokisema ni sahihi. Huyu dada alikuwa anapanda mti, anapanda kule juu.
Anaweka ubao, anaweka mti, anapanda, anafunga vitambaa vizuri kabisa. Wangapi wanakumbuka? Sio kwamba anawaambia wanaume njoni mnisaidie. Anatafuta yeye mwenyewe. Madhabahu inang'aa. Kija unasema yes. Haleluya. Kanisa simama juu. Yale ambayo Mungu anayafanya huwa anataka kuturejesha. Mungu anaweza akamweka mtu kwenye vifungo fulani, ni yeye Mungu wala sio upande wa giza. Lakini tukiomba kwa kulia na kwa kupiga magoti, tukirudi kama hivi, palipo ghadhabu, Biblia inasema Bwana anakumbuka nini? Rehema. Nyosha mkono wako, nitaanza kwanza kuomba na kisha kuna maneno nitamwambia atamke. Yehova, ninalibariki jina lako, jina lipitalo majina yote. Wewe ndiwe Mungu, Mungu mtakatifu. Jina lako ni mtakatifu. Wewe ni Mungu mwenye wivu, Mungu mwenye ghadhabu, Bwana ambaye huweza kuwafunga ubayetu. Ikiwa moyo wako unaumia, watu uliowaita kusimama kutangaza ufalme wako, nami kwa damu ya mwana-kondoo ninaomba nipate nafasi patakatifu pa patakatifu pa mbinguni. Ninanyenyekea mbele zako, ninashuka mbele zako, ninaomba rehema. Nisimame na furaha Selemani uliyemweka kwenye madhabahu hii, ukanena nami kwa habari ya maisha yake, lakini yule adui akasimama. Leo lile giza, leo lile giza liondolewe. Ninaomba neema hiyo, asipostahili umstahilishe Yehova. Ninasimama naye sasa, umguse. Amesimama mbele za watu wako hawa, wanamjua ni wazazi wake, ni ndugu zake. Mungu wa miungu amenena kwa kinywa chake, kwa damu ya mwana-kondoo yaandikwe, wale malaika wanaoandika waandike ya kwamba amerudi, ya kwamba amenena. Baba, lile wingu lishuke, ninakusihi liguse kinywa chake, liguse fahamu wake, liguse mwili wake, liguse maisha yake, kwa damu ya Yesu Kristo takasa, kwa damu ya mwana-kondoo safisha. Wewe ndiwe Mungu. Zile hati za mashtaka zilizoandikwa na yule mwovu ninazifuta, ninazifuta, ninazigongomelea katika msalaba uliopokea damu inenayo mema, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Naomba mshike mkono, sema maneno haya. Sema: Baba Mungu, katika jina la Yesu, asante kwa kunipokea kwa kibali mbele zako.
Katika jina la Yesu, asante kwa kunipokea kwa kibali mbele zako.
Sauti yangu isikike.
Sauti yangu isikike.
Nimerudi Yesu katika madhabahu hii, ninajiunganisha na wewe Bwana.
Nimerudi Yesu katika madhabahu hii, ninajiunganisha na wewe Bwana.
Uliweka ndani yangu utumishi, karama na uzao kwa ajili ya ufalme wako Bwana.
Umeweka ndani yangu utumishi, karama na uzao kwa ajili ya ufalme wako. Bwana, palipo ghadhabu kumbuka rehema.
Palipo ghadhabu, kumbuka rehema. Ninarudi nikutumikie.
Ninarudi nikutumikie.
Ninaomba vazi, univike vazi, vazi la heshima, vazi la heshima, vazi jeupe, vazi linalong'aa, uniinue kwa jina la Yesu.
Ninaomba vazi, univike vazi, vazi la heshima, vazi la heshima, vazi jeupe, vazi linalong'aa, uniinue kwa jina la Yesu.
Mungu uliye hai, Kila kifungo kilichowekwa naomba kifunguliwe.
Mungu uliye Hai. Kila kifungo kilichowekwa naomba kifunguliwe.
Wewe mwenye funguo ufungue, nisamehe, samehe kufikiri kwangu, moyo wangu sikuisikia sauti yako.
Wewe mwenye funguo ufungue. Nisamehe. Samehe kufikiri kwangu, moyo wangu sikuisikia sauti yako.
Samehe Bwana maisha yangu, mume wangu na ndoa ambayo nilianza kwa wakati usio wako, ukaithibitishe ipate kibali mbele zako.
Samehe Bwana maisha yangu, mume wangu na ndoa ambayo nilianza kwa wakati usio wako, ukaithibitishe nipate kibali mbele zako.
Ninapokea kufunguliwa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Ninapokea kufunguliwa kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai.
Amen.
Amen.
Shangilie Yehova kwa makofi. Haleluya. Makofi hayatoshi kwa Yehova. Oh, haleluya, haleluya.